Bwana Yesu asifiwe. Tunasema Mungu awe nguzo, tena si nguzo tu, nguzo ya moto itakayetusaidia katika safari. Jinsi Israeli walipokuwa na Mungu katika safari zao zote, walipokuwa wanapita katika jangwa, Mungu alikuwa mbele na moto, akifukuza wanyama wakali, akiwatetea, na adui angeweza kuwapiga. Hata angalia wakati walipovuka mto ama bahari ya Shamu, walipopita nyuma yao kulikuwa na wale wa Misri wakija ili wawapige ama wawarejeshe katika utumwa. Lakini Mungu ni nani katika huduma wa kila siku? Mungu ni nani? Anawaibisha maadui wanapoingia katika njia alizopita Israeli, anawavuta na maji, wote wanaenda. Nasema Mungu akiwa upande wako, ni nani atakayekuwa kinyume chako? Ni nani atakayepambana na wewe? Mungu akiwa upande wako. Nina hakikisho moja katika huduma wa kila siku ya kwamba Mungu ndiye tutakayeegemea kwake. Mungu ndiye tutakayeweka tumaini letu kwake. Mungu ndiye tutakayemkimbilia na kusema, Baba, tupe kifua kilichochema kwa vita, uwe nguzo mbele yetu na utusaidie katika vita vya kupigana katika safari hizi, na Mungu atakubariki sana. Nasema hivi, karibu ndani mwa Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Jina langu ni mwinjilisti Mathew Ndeva na kipindi ni Kisima cha Matumaini. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi saa 12 majira ya asubuhi. Tumeona Bwana akitenda makubwa, Bwana akitenda mema, na tumeona ushuhuda mkubwa Bwana akituinua, na jina lake limebaki amina, tegemeo na kimbilio na mwamba na wokovu wa maisha yetu. Asante kwa wale ambao wanatuombea siku zote, na hasa sana wale ambao wanatumia nafasi yao nzuri ya kutuma mchango wao ili tusalie hewani daima na hata tupate upenyezo wa kufika FM. 45 61 46 8 ndiyo till namba ya Radio Fortune Africa. Nukuu ya matumaini. Mpenzi msikilizaji na pia mtazamaji wa Radio Fortune Africa, unapoona vitu vimefanyika kuwa vizuri, kuna gharama ambazo mtu aligharamika kwa ajili yake. Kile unachoona kimefaulu, mtu huyu aliamka mapema, alijitenga muda wake na wakati ili vitu hivi vikafaulu. Ikiwa angekuwa mvivu, basi kesho yake ingekuwa mbaya sana. Hiyo yamaanisha kesho yako tunaiunda leo. Jinsi utakavyoifanya leo yako kuwa nzuri, utakuwa unafanya maandalizi ya kesho kuwa bora. Ikiwa utafanya leo yako kuwa duni, mbaya, hata kesho yako itakuwa zaidi mbaya tena sana. Lakini kwa watakaoifanya leo yao kuwa nzuri, watakuwa wanayafanya maandalizi ya kesho kuwa bora tena nzuri na ya kupendeza. Siku zote twasema hivi, ukiona vitu vimekuwa bora, vizuri, vya kupendeza, ujue kuna mtu aliyevigharamikia jana, alijitesa jana, aliamka mapema jana, alijituma jana, alijitia moyo jana, basi ndio kesho yake ikawa bora na tena ya kuboreka. Ikiwa wewe utakosa kujikaza, utakosa kujituma, utakosa kuwa na matumaini na kuwa na moyo wa kusukuma kazi yako kuwa bora kesho, basi unajisumbua, kesho itakuwa nzito sana. Ndio utafika kesho unajiuliza, ni laana imeniandama? Hapana. Watu watakaoamka mapema na kujituma na kuwa tayari katika nukuu ya matumaini asubuhi hii, kesho yao itakuwa nzuri, maana walijituma wakiwa wangali jana. Moyo wangu ni huu, Bwana akulinda, akutunza, akubariki, akupe uwezo na kibali, ili kesho yako isiwe jinsi ilivyo, iwe kesho ya baraka, ili kesho yako isiwe jinsi ilivyo, iwe ni kesho ya kuinuliwa. Natamani kesho yako iwe ya ushuhuda ya kwamba Mungu Mwokozi na kimbilio letu amenisaidia kuifanya kesho yangu kuwa nzuri tena ya kupendeza. Na kesho yako itakuwa nzuri jinsi utakavyokuwa ulijituma leo. Ikiwa leo yako utakosa kujituma, rafiki, msikilizaji, mpendwa, ikiwa leo yako utakosa kutia bidii wakati una nguvu hivi, wakati una macho mazuri unaweza angalia vizuri, Wakati una sauti nzuri unaweza ongea jinsi ninavyozungumza hivi, wakati unangali una uwezo wa kuamka mapema. Ikiwa hautajituma ukiwa ungali na nguvu hivi, basi kesho yako itakuwa nzito. Lakini ikiwa utaamka mapema na kujituma, kujitia kwa maombi, kumtafuta Mungu na kuwa mwombezi halisi na kufanya vitu vinavyompendeza Mungu, kesho yako itakapofika itakuwa nzuri. Siku zako za kesho zitakuwa za baraka. Siku zako za kesho zitakuwa za kuinuliwa. Siku zako za kesho zitakuwa za ushindi. Ikiwa utawacha kuwa na wivu, kijicho na kuwacha kuwa na vitina na kutumia nafasi yako vizuri kuijenga kesho yako, basi kesho yako itakuwa bora. Hata kama kweli tunapita haraka, sisi si wenyeji, hapa si makao yetu ya kudumu, lakini kwa sababu tungali na nguvu na uwezo, tutumie nguvu na uwezo tulizonazo kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya kesho. Ninakuombea kwa ajili ya kesho yako kuwa bora, na siku zote nasema kesho yako ipo. Upatapo chakula cha kukula leo, usikule chote na kuharibu kilichosalia ukisema kesho ipo itajitegemea. Hapana, kula ukijua kesho ipo. So kula kushiba na kubakisha utakachokila kesho, maana kesho ipo. Lakini utakapokiharibu chote, kula na kutupa na kuharibu, kesho yako itakuwa nzito. Maana ni vizuri watakao kuwa na ghala lao wa kuwekea akiba kwa ajili ya kesho. Na ndiyo Nukuu ya Matumaini na Mathew Ndeva mwinjilisti. Nasema hivi, 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu, na neno litadumu milele. Asante na kwaheri.